إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أيها الناس عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، لأنه قد فاز المتقون، كما قال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Enyi watu waja wa Allah, jambo la kwanza ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kufaulu hapa duniani na akhirah, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyolithibitisha jambo hili katika kitabu chake kitukufu kwa kusema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa na sehemu ya kufaulu wakati wa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika biittikhadhi ma yaqi sakhta Allah wa adhabihi bimtithali awamirihi wa ijtinabi nawahi. Na jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kujifanyia yale ambayo yatakayokukinga wewe na yatakayokuepusha wewe kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na makasiriko yake, kwa kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuepuka makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala aidan: wasbir ala ma asabak. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana, kwamba sema akitotusibu sisi isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichotuandikia. Bimaana akitotutokea sisi kitu chochote isipokuwa kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametukadiria kitutokee kitu hicho. Na wakati wa jambo hilo, pale endapo mtu linapokuwa limemtokea lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria limtokee, amekadiria limsibu, ni juu yake kufanya subira dhidi ya jambo hilo, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema wasbir ala ma asabak, nafanya subira na isubirishe nafsi yako dhidi ya lile ambalo litakalokuwa limekusibu. Na jambo hili linafungamana na kuamini qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari yake. Bimaana pale endapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa amekukadiria jambo la khairi, pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atapokuwa amekukadiria jambo si la khairi, ni juu yako kufanya subra dhidi ya jambo hilo, sababu jambo hilo la kuamini qadar Ya Allah subhanahu wa ta'ala pale endapo mtu linapokuwa limemsibu jambo, umemtokea mtihani, umemsibu yeye msiba, ni juu yake kujua ya kwamba jambo hilo ni qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye aliyekadiria jambo hilo. Na jambo hili linafungamana na kuamini nguzo za imani, arkanul imani sita, nguzo za imani sita, ambayo hii ni nguzo ya mwisho, al-imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, kuamini makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyakadiria yaliyo mazuri au yasiyo mazuri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa mwongozo pale endapo mtu atakapokuwa amesibiwa na mtihani inabidi afanye nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wasta'in billahi wala ta'jaz, nataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na usishindwe. Wasbir, nafanya subra dhidi ya kile ambacho kitakachokuwa kimekusibu. Fa in asabak shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha, walakin qul qadarullaha wama sha'a fa'al fa inna law taftahu 'amala ash-shaytan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, endapo kikikusibu wewe kitu usiseme lau ningefanya hivi kingekuwa hivi, kwamba wewe umeazimia kufanya jambo fulani alafu vile ulivyoliazimia limetokea kinyume na vile ulivyoliazimia. Haitatikani kusema lau, kwamba lau ningefanya hivi ingekuwa hivi, lau ningefanya hivi ingekuwa hivi. Labda mathalan umetokewa na ajali barabarani, sema lau ningefunga breki ile ajali singenisibu, au lau ningefanya kitu fulani kitu fulani kisingenipata. Haitatikani mtu pale endapo linapomsibu jambo la qadar, jambo la mtihani, jambo la msiba, kunungunika kusema lau, kwamba lau ingekuwa hivi ingekuwa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walakin qul, lakini sema qadarullah au qaddara Allah wama shaa fa'al, lakini sema ni qadari Allah au amekadiria Allah na alichotaka amefanya, kwamba huo ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria wewe ukusibu. Fa inna law taftahu amala shaitan, sababu hakika ya neno lau linafungua matendo ya shaitani, kwamba kule kunungunika kuna kupelekea wewe kukanusha qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu shaitani ndo anakuwa anakupelekea huko kwamba mpaka ukanushe qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba lau ningefanya hivi ingekuwa hivi, lau ningefanya hivi ingekuwa hivi. Kwa itatikani pale endapo mtu linapomsibu jambo lolote la mtihani kunung'unika, sema lau ingekuwa hivi, bali inatakikana juu yake kusema qadarullah au qaddara Allah wa ma shaa fa'al, bali amekadiria Allah na alichotaka amefanya. Kwa hii inajulisha kwamba sisi tunaendeshwa na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa matakwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya mambo inakuwa si kwa matakwa yetu, bali inakuwa ni kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndio inatakikana pale endapo mtu linapomsibu jambo kama hili atoe maneno ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kusema kwamba Allah amekadiria jambo hili linisibu na alichotaka amefanya ili kunitahini mimi mja wake, sababu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yusbi minhu, yule ambaye mwenye kutakiwa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala anapewa mtihani. Kwa pale ndapo mtu anapopewa mitihani mpaka iwe ni kheri kwake yeye, ni juu yake kufanya subira na afahamu kwamba mtihani huo ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili azipate kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye mwenye kutakiwa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala anapewa mitihani. Pia kama kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha arada Allahu bi'abdihi alkhaira ajjala lahu al'uquba fi dunya, pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapokusudia kheri kwa mja wake anamuharakishia adhabu yake hapa hapa duniani. Na adhabu hiyo ni kukupewa mitihani, kwamba linakuja hili likitoka hili linakuja lile likitoka hili linakuja lile. Kwa hiyo inatakikana juu yako kufanya subira, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia taajil ya adhabu yako hapa hapa duniani. Wa idha arada Allahu bi'abdihi sharra amsaka anhu bidhanbihi hatta yuwaffi anhu yawm al-qiyamah. Na pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapokusudia au anapotaka kwa mja wake shar, anamuacha na madhambi yake ili apate kumlipa dhidi ya madhambi hayo siku ya kiyama. Kwa hiyo inatakikana kwa yule ambaye anayepewa mitihani mara kwa mara afanye subira na afahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hiyo au huo mtihani ambao aliompa ni sababu ya kufutiwa madhambi yake.
Pia ni sababu ya kuharakishiwa adhabu yake hapa hapa duniani. So muda mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, muda mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokusudia kwa mja wake kheri, anamharakishia adhabu yake hapa hapa duniani kwa kumpa mitihani mbalimbali. Kwa hiyo inatakikana juu yake ufanye subira dhidi ya mitihani hiyo. Pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokusudia kwa mja wake shar, kwamba anamuacha na madhambi yake ili akutane naye siku ya kiyama apate kumlipa dhidi ya madhambi hayo. Kwa hiyo kuna watu wao wamejijengea kwamba yule ambaye anayesibiwa na mitihani mara kwa mara anakuwa labda ana mkosi, amelogwa nini. Kwa hiyo inabidi ufahamu yule ambaye anayepatwa na mitihani mara kwa mara afahamu kwamba huo ni mtihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na afahamu kwamba hiyo ni sababu ya kufutiwa kwake madhambi, pia ni sababu ya kuharakishiwa adhabu yake hapa hapa duniani. Pia yule ambaye asiyepewa mitihani mara kwa mara inabidi pia atafakari, asiwemo miongoni mwa wale ambao aliwazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba endapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokusudia shari kwa mja huyu anamwacha na madhambi yake mpaka amlipe siku ya kiyama. Kwa hiyo inabidi mtu pale endapo pia anapokuwa apewe mitihani mara kwa mara, inabidi pia ajiulize nafsi yake, kwa nini mimi sipewe mitihani mara kwa mara, mwenzangu anapewa mitihani mara kwa mara? Kwa hiyo usione kwamba mwenzio anapewa mitihani mara kwa mara ukaona kwamba anamkosi, wewe ndio inabidi wewe ndio ujiulize, wewe ndio unamkosi. Pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema inna idhamil jazaa, hakika ya ukubwa wa malipo, ma idhamil bala, upo pamoja na ukubwa wa tatizo, kwamba malipo yako yanategemea na ukubwa wa tatizo lako ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutahini. Faman radiya falahu ridha wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, na hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi anapowapenda watu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa mitihani mara kwa mara. Kwa miongoni mwa asbab za kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kupewa mitihani ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amtaini mja wake dhidi ya mitihani hiyo. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhia dhidi ya hiyo mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye mtu huyu atamridhia. Waman sakhita falahu sukht, na yule ambaye atakayechukia dhidi ya mitihani ambayo anapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamchukia mja huyo, kwa sababu chanzo cha wewe kupewa mitihani kulichukia jambo hilo ambalo ulilopewa mtihani kwalo ni sababu ya kukanusha kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa unamnong'onekea nani kama sio Allah? Kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anakuwa anakuchukia pale ndipo atakapokuwa umekupata wewe mtihani alafu kanungunika dhidi ya mtihani huo. Kwa ukubwa wa malipo upo pamoja na ukubwa wa mtihani ambao unamsibu mtu. Pale endapo mtu linapomsibu balaa au unapomsibu mtihani, inatakikana kwake yeye mambo matatu. Jambo la kwanza, ashukuru, inabidi amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya mtihani huu aliyepewa. Pia jambo la pili, aridha, inabidi aridhie dhidi ya mtihani huu ambao aliyepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuridhia dhidi ya jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mtihani ni katika sababu za kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia inatakikana jambo la tatu, as-sabru ala dhalik, kufanya subra dhidi ya jambo hilo. Kwa mambo haya matatu inabidi mtu ayazingatie wakati anapopewa mitihani: kushukuru, pia kuridhia dhidi ya hukumu hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria, pia kufanya subra dhidi ya jambo hilo, haitatikani kwake yeye kunungunika. Allahu Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, amma ba'd. يقول صلى الله عليه وسلم: تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في شدة، واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi anasema ta'arraf ila Allah fi الرخاء ya'rifuka fi shidda, jitambulishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kipindi cha raha, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufahamu kipindi cha shida. Kwamba pale ndapo utakapokuwa upo katika kipindi cha raha, inatakikana juu yako ukithirishe kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na ujitambulishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukithirisha kumtii yeye, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala unapofikwa na kipindi cha shida na yeye akufahamu. Sasa kuna baadhi ya watu kwamba wao wanapopewa mitihani baada ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ndio wanazidi kupitukia mipaka katika jambo hilo. Kama mtu amepewa mitihani atahangaika kwa waganga, ataenda sehemu mbalimbali. Pia mtu huyu huyu anapokuwa kipindi cha raha inabidi arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye la, anakuwa kipindi hicho amfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa watu hawa wanagawanyika kwamba kuna yule ambaye Anamfahamu pindi anapokuwa katika kipindi cha raha, Allah yeye amjui kwamba anakula starehe zake, lakini pindi anapopewa mitihani ndo anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mitihani ikiondoka anarudi alipotoka. Nyie bila shaka kuna tatizo lililotokea hapa la corona, bila shaka tatizo hili lilitikisa ulimwengu mno. Angalia kiasi gani watu walipokuwa wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, misikiti haitoshelezi, si swala ya dhuhuri wala si swala ya rasili. Lakini angalia sasa hivi tatizo lilivyoondoka. Kwa watu hawa au watu wa sampuli hii ni kama vile mfano wa washirikina waliokuwa kipindi hicho, kwa sababu washirikina wa kipindi hicho walikuwa kwamba wao wanapokuwa katika kipindi cha raha hawamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wanapokuwa katika kipindi cha dhiki, katika kipindi cha shida, wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inatakikana kwa mtu anapokuwa kipindi cha raha arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumzia wale ashabul kahf, kwamba wale walikuwa katika kipindi cha raha yao wanajitambulisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukithirisha kufanya matendo mema, lakini angalia wameingia katika mtihani wa kuingia katika pango na lile pango kuziba, lakini wameambiwa kwamba hakuna kitakachokutoeni nyinyi katika pango hili isipokuwa mujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya matendo yenu ambayo mliokuwa mmeyafanya katika kipindi cha raha yenu. Kwa hiyo hapa mkijikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya yale matendo ambayo mmeyafanya katika kipindi cha raha yenu, hapa Allah subhanahu wa ta'ala atakutambueni katika kipindi hichi cha shida. Na kweli wamefanya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yao ambayo walikuwa wameyafanya katika kipindi chao cha raha, wamejikurubisha kwa Allah katika kipindi cha shida ambacho pale kuzibwa lile pango, Allah subhanahu wa ta'ala na wao amefanyaje? Amewafahamu. Waalam, nafahamu anna ma asaba, hakika ya chenye kukupata, lam yakul liyukhtiaka, akikuwa chenye kukukosa. Kwa hiyo inabidi ufahamu popote utakapoenda limekupata la kukupata, usinungunike. Inabidi ufahamu kwamba lenye kukupata alikuwa lenye kukukosa, wama akhtaaka lam yakul liyusibak, na lenye kukukosa alikuwa lenye kukupata. Kwa kuna baadhi ya watu kwamba wao wanaposibiwa na mambo mazuri ndio wanafahamu kwamba jambo hili ndio kutoka kwa Allah. Labda mtu ameokota pesa, amepata mali, ndio anafahamu kwamba jambo hili ni kutoka kwa Allah. Lakini anapopewa mitihani mbalimbali anafahamu kwamba yeye amelogwa na mikosi. Kwa hiyo inabidi watu wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili, na jambo hili watu wengi wametumbukia katika jambo hili, kwamba anapopata yeye mambo ya raha ndio anafahamu ah, Mungu bwana. Lakini anapopewa mitihani mara kwa mara kwamba yeye amerogwa na mikosi, na anajua kwamba mimi Mungu nimemkosea nini, yani ananungunika kwamba mimi Mungu nimemkosea nini. Wewe mara ngapi Allah Subhanahu wa Ta'ala unamkosea na anakuacha? Kuelewa amekutaini kwa jambo dogo unaanza kunungunika. Kwani yeye wakati mbona unamuasi mara kwa mara kwa mara, lakini yeye mbona japo aridhi. Kwa wewe leo unapewa mtihani huu mdogo, unaanza kunungunika. Je, vile Allah yeye unapomuasi, yeye anaridhia? Kwa inabidi watu wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili. Kwa inabidi ufahamu lenye kukupata alikuwa lenye kukukosa, na lenye kukukosa alikuwa lenye kukupata. Ni juu yako wewe kufanya subira dhidi ya jambo ambalo au mtihani ambao utakaokuwa umekupata. Kwa sababu jambo hilo ni katika asbab za kufutiwa madhambi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin ila akhir alhadith hatta ash-shawkatu yushaquha illa kaffara Allahu biha al-khataaya, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia kafara kutokana na madhambi. Kwa mtu Muislamu alimsibu jambo lolote, mtihani, ugonjwa, majonzi, huzuni, wala mwiba wenye kumchoma, hata mwiba wenye kumchoma, kwamba mtu mwiba umemchoma, akafanya subira dhidi ya jambo hilo, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia kafara na kumfutia madhambi yake dhidi ya jambo hilo ambalo limemsibu. Kwa hiyo inatakikana jambo hili tuielimishe jamii ifahamu, kwa sababu pale endapo mtu anapoona anapewa mitihani mara kwa mara anafahamu kwamba yeye ana mkosi, lakini anapopewa mambo ya raha sijui hajajiona yeye ana nini. Kwa inabidi watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala katika nukta hii. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma sarrif al-qulub sarrif qulubana ala dinik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.